So the reason why William Ruto is in power is to deal with the people of Mount Kenya. He wants to decimate them. William Ruto is interested in decimation. Decimation. That is the word. Eh? He wants to cripple the economy. So wewe kama unatoka Mount Kenya, ati unasema kwamba ati hey, mimi nitapigia Matiang'i yo nini nini. Hey, ujue mimi ni Mjaluo, siku yenye mtakaangwa, mimi nitakuwa Bondo. Remember, I'm a Luo. I'm a Luo. I come from Siaya. And I'm sending this warning to those experts, the ODM experts, and the Luos who are supporting Ruto because of this broad-based arrangement. Akina Adipo Okuome, akina Atandi, na hao wengine akina Wanga, they will cry in the toilet. William Ruto will crush them because it is always important that those who put you in power, you unawafinya. So if Luos are going to support William Ruto kwa ballot, his second term, wale ambao watalia sana ni Wajaluo. This is DTR Owiti Owayo, the incoming member of parliament, Rarieda constituency. I just want to explain why I believe Rigathi Gachagua is the most potent weapon that the opposition bandwagon can actually front to defeat William Ruto. William Ruto is not a simpleton. William Ruto is not a weakling. William Ruto is not meek. He's not meek. I'm using that word again. It's not meek. Meek. William is neither meek nor weak. Let me repeat that. And William Ruto can kill all your children. Eh? Alafu anakuja na masanduku anasema kwamba wazike nime pole sana. Wazike tu pole sana. Nimeleta hapo mahindi na ng'ombe wachinjiwe watu wakule. Alafu he goes back to Nairobi. Very simple. Alafu unataka mtu kama huyu unampatia Kalonzo Musyoka. Kalonzo is a diplomat, very good for the country. Kalonzo is, I think, the best person we can have as the president of Kenya today is Kalonzo Musyoka. The best person we can have as the president of Kenya as things stand today is Kalonzo Musyoka. That one is irrefutable. Irrefutable. The best person we can have as our president in the Republic of Kenya is Kalonzo Musyoka. He is very sober, eh? No, he's very honest, very kind. Kalonzo hawezi pora nchi. Hiyo najua, hiyo niko sure nayo. Eh? Lakini can Kalonzo be president? That is the question, my friend. Yawa. Why do you use emotions? The people of Mount Kenya, why do you use emotions? Why are you guided by emotions? Because so many people are texting me, they're coming to my DM, they're asking me, "Daktari, kwa nini unaonaje hii arrangement ya bwana? Nimeona umeandika hapo kuhusu Matiang'i na nini, kuhusu Rigathi Gachagua. Unaonaje? Naona watu wengi kutoka Mount Kenya wanasema kwamba wachague tu mtu mwingine outside Mount Kenya bana, isionekana kama wao ni wa kabila." The people of Mount Kenya must know that whether they are being regarded as tribal bigots, it doesn't matter. It is self-preservation. William Ruto swore, he swore many years ago that shida ambayo Wakalenjin wako nayo katika nchi hii ni Wakikuyu, na lakini lazima watafute serikali kwanza ndiyo watadeal Wakikuyu vizuri. So the reason why William Ruto is in power is to deal with the people of Mount Kenya. He wants to decimate them. William Ruto is interested in decimation. Decimation. That is the word. Eh? He wants to cripple the economy. So wewe kama unatoka Mount Kenya, ati unasema kwamba ati hey, mimi nitapigia Matiang'i yo nini nini. Hey, ujue mimi ni Mjaluo, siku yenye mtakaangwa mimi nitakuwa Bondo. Siku yenye mtakaangwa mimi nitakuwa Bondo. Remember, I'm a Luo. I'm a Luo. I come from Siaya. Siaya, Kababa. Siku yenye mtakaangwa, siku yenye mtawekwa kwenye ile frying pan, Mimi nitakuwa Bondo nikikula maembe huko kwetu huko. So I am not tribal. That's why I'm pushing for Rigathi akuwe rais, ndio Wakikuyu wasikuwe decimated. I don't want Kikuyus to be decimated by William Ruto. So wewe ukija hapo unaniambia story mingi hapa za sijui nini, oh wayo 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 wayo. Mimi nakuangalia tunasema tu huyu sasa ananiambia nini? Because mimi nimefanya kazi na Ruto. I voted for him. Eh? Okay? Along the way he changed tact. He actually changed tack. Eh? He changed tack. Hmm? He changed. Sasa hizi sasa watu unasikia watu wanakuwa abducted, uchumi inadhoofika nini nini, watu wanalialia huku na huku. Eh? So why must I stick with Ruto when the economy is dwindling? Eh? So I'm not saying that Rigathi Gachagua is going to be the best president. No, Rigathi Gachagua cannot be the best president of Kenya, my friend. There are many people who can be better, who can perform better than Rigathi Gachagua. There are so many people, including Kalonzo, including Eugene Wamalwa, kuna, including myself, yours truly. There are so many people in this country who can become president of this country and perform better than Rigathi Gachagua, better than William Ruto, better than Raila Odinga, better than all those people. Okay? Wengi sana. Wengi sana. Lakini nataka niwaambie, mukitaka Ruto aende nyumbani, hey, msilete mchezo mchezo hapa. Hakuna mchezo hapa. Hiyo mchezo ya sijui pesa nane hiyo mchezo ya hide and seek. William anaelewa sana, anaelewa sana. So mkimpatia mtu kama Karua ataosha asubuhi. Mkimpatia mtu kama Kalonzo ataosha asubuhi. Mkimpatia Matiang'i atamfinya, kwanza atamfungia kwa nyumba yake, atamfungia, atamfinya kwanza, ndiye atamfungia kwanza, amfinye, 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 alafu ampate amweke kwa ndege aende kule kwa World Bank. I want you to get it. Lakini Matiang'i akiungana na Riggy G kama mgombea mwenza, if Matiang'i akiungana na Rigathi Gachagua, like Gachagua is the candidate and Rigathi is the nani, Rigathi is the candidate, Matiang'i is the running mate. I tell you, hiyo ticket inapeleka Ruto nyumbani asubuhi mapema, asubuhi na mapema, asubuhi. Kikuyu wanasema tene. Ukimpatia Rigathi na Matiang'i, hiyo jamaa ameenda nyumbani asubuhi na mapema, asubuhi, asubuhi. Lakini leave Rigathi Gachagua outside the equation. I tell you, Ruto is two term, is two term, is two term, and he will serve. And during his second term, I want to tell you, and I'm sending this warning to those experts, the ODM experts, and the Luos who are supporting Ruto because of this broad-based arrangement. Akina Adipo Okuome, akina Atandi, na hao wengine akina Wanga, they will cry in the toilet. William Ruto will crush them because it is always important that those who put you in power, you unawafinya. So if Luos are going to support William Ruto kwa ballot, his second term, wale ambao watalia sana ni Wajaluo. Tasema kwamba bana, nyinyi nimewasupport, hamuna hata kura. Hamuna kura, ni kelele tu, hata hamkunipigia kura sana, ni kelele tu kwa mtandao na kwa matanga na kwa hizi vitu zingine, hampige kura. Without a Luo in Ruto's equation, itakuwa ngumu sana Wajaluo kupiga kura. Luos are about 1.1, 1.5 million voters. 1.5 roughly. I think by the time we are headed to the, by the time we are going to the next election, we will be having about 1.5 million voters from Luo Nyanza. So wale ambao watapiga kura hata haitakuwa hata more than a million, itakuwa around hapo around 900 hapo. Elfu. Unasikia? So mtu kama nini, watu kama hao Ruto hawezi fanya nao kazi tena. Unaona mtu kama Mbadi. Mbadi should be very careful because they are eating penye hawakulima, wanakula tu wanakula tu penye hawakulima. Wanakula tu na wajui. William Ruto is very smart, anawapima tu. Anawapima tu. The cabinet reshuffle that we are having, I can advise if Ruto wants to eat another term, I can advise him, let him bring Raila Jr. into the cabinet. Alete Junior into the cabinet so that Junior akuwe mkubwa wa kina Mbadi.
Ama if by extreme aingize mtu kama Mama Ida Odinga CS for something, eh? Azidi kucontrol Wajaluo because Luos they wanapenda kuona mtu wao akiwa kwa power, hata kama wako wa hungry, even when they are hungry, wako njaa, they are going to bed on wrinkled stomachs. Luos wanapenda tu bora mtu wao akuwe pale, ati Mbadi si ako pale kama finance. Ah, mi bora Mbadi ako hapo, mimi nimeshiba tu. Eh? Mi bora Mbadi ako hapo, mi nimeshiba tu. Eh? Si Mbadi ako hapo, ah, mi nimeshiba tu. Ah, mi niko tu sawa tu. Eh? Hata kama hana chochote, ah, mi nimeshiba tu. Mi niko sawa tu. Eh? Uko sawa aje na unalala njaa bwana, eh? So bora tu awe, if Ruto wants to contain Luos, if he wants to manage them, eh? Psychologically, emotionally, if he wants to manage Luos, achukue tu Mama Ida Odinga aweke kwa cabinet, eh? Hivyo itakuwa rahisi kwake sana ku manage Luos, eh? Yeah. But I'm telling you, William Ruto is going home very early in the morning if Rigathi Gachagua is on the ballot. Martha Koome, and those of you who are bringing this idea of impeachment, nyinyi hamjui bwana. Laws are made for the weak. Wale watu ambao hawajiwezi, mwizi wa kuku, mwizi wa mayai, mwizi wa simu, wale wanaiba simu tao, wale wanafanya obtaining, wezi petty, petty, petty thieves. The laws were made for this. Hawa watu wenye wako petty, petty, petty offenders, eh? Yeah. Usijui umeua nani. Ukiua mtu na wewe ni kiongozi unaachiliwa. Eh? Ukiwa Rigathi Gachagua na umeiba 200 million kwa bank, eh? Na wewe ni Rigathi Gachagua unaachiliwa tu. Kama wewe ni Ruto umeiba shamba ya mtu, eh? Umeiba mashamba huku na huku, unaachwa tu unaenda. Wewe ni baba umekula pesa za kwa vijana, kazi kwa vijana, pesa sijui kwa wazee, umekula, unaachwa tu. Wewe ni Uhuru Kenyatta, eh? Wewe ni Uhuru Kenyatta, umewahi unasema wanasema kwamba ati ulishiriki katika mauaji ya halaiki ya watu kule Rift Valley na Mungiki, unaachwa tu. So mtu analeta issue ya impeachment. Impeachment it only affects people, watu kama kina Waititu, Sonko, hao ndio wanakuwa affected by impeachment. Lakini mtu kama Rigathi Gachagua ati impeachment, hiyo ni kitu kidogo bwana. Rigathi Gachagua can bring this country to a standstill actually if he wants.